Naam, umewadia wakati wa zile pita pita za kwangu. Na mimi hapa ni VMM ukipenda Victor Mandala. Naam, nikafika katika maeneo kadha wa kadha na niruhusu basi nianzie eneo la Shanzu. Shanzu iko maeneo ya Mombasa. Naam, kule Shanzu mfanyabiashara mmoja wa hapa alifunga duka lake kwa siku kadhaa baada ya paka wake mweupe kutoweka. Paka? Hey. Haya, inasemekana kuwa jamaa paka huyo alikuwa akishinda katika duka la mfanyabiashara huyo hadi juzi alipotoweka kwa njia ambayo haikueleweka. Punde tu alipotoweka, wateja waliacha kumiminika katika duka hilo na jamaa akafunga kwa siku kadhaa hadi aliporudi. Paka aliporudi, jamaa alifungua. Kwani swali najiuliza, huyu paka ni nani? Huyu paka ana kazi gani kwa duka hili? Paka alipotoweka jamaa akafunga duka. Ai, watu tunaenda kununua vitu kwa maduka za ajabu ajabu. Si Mungu atusaidie walokole pia tuwe na maduka ambayo tunafungua ndio watu wasiende kununua kwa vitu kama zingaumbwe. Anyway, paka, kwani paka ndio mwenye duka? Naam, ilifanyika Shanzu Mombasa. Nikitoka kule basi nikafika eneo la eneo la Muraru. Muraru kwa kule Embu, kule ambako basi kesho sherehe zitakuwa kule Muraru. Nikapitia kule kuangalia maandalizi yako vipi. Naam, kuna jombi mmoja wa hapa alizua kioja kanisani alipomtaka pasta amuombee ili apate mke miongoni mwa washirika. Naam, kisa na maana, jamaa alichukua kipaza sauti kulalamika kwamba kina dada wa hapo kanisani ni wagumu sana. Yakienda kurusha mistari hawaingii box. Wengine amejaribu, kwani wasichana wa kanisani wanakuwa wagumu? Kwani wanakuwa wagumu ni wa kweli ama ni wagumu? Kwa hiyo jamaa akasema ni wagumu mpaka ikabidi aende pasta mwambie, pasta niombee, maana wasichana wa hii kanisa nataka washirika wa hapa kwetu, lakini ni wagumu sana. Najiuliza ni wagumu kwani waliona nini kwa huyu jamaa wanakataa? Okay. Hai, acha niachie pale eneo la Muraru kule Embu. Nikitoka kule nikafika eneo la Kivingoti, inaitwa Kivingoti kule Kirinyaga. Kivingoti, mwanadada mmoja wa hapa alizomewa vikali na mashemeji kwa kuteketeza nguo za mumewe siku moja baada ya mazishi. Na kulingana basi na msimulizi wetu, mwanadada huyo alikataa kugawia ndugu za mumewe nguo hizo baada ya mazishi. Mashemeji wa mjane hawakuamini alipowaeleza kuwa alichoma nguo za marehemu, na anasema niliogopa kuwa mkivaa nguo za marehemu mume wangu nitasumbuka sana kwa sababu picha yake haitaondoka kwenye akili zangu, kidosho huyo alisema. Na bila huruma mashemeji walimwakia na kumtaja kuwa mchoyo. Sasa sijui hapa amekuwa mchoyo ama najaribu kuangalia pale, maana ninapoangalia huyu dada alisema ukweli, mkivaa nguo za mume wangu nitakuwa nawaona, alafu nakumbuka mume wangu na itaniuma sana. Kwa hivyo ni heri, juu nataka nimsahau juu ameaga dunia, ni heri nichome ndio angalau nisimkumbuka kumbuka inisumbue kwa akili na ashaga dunia. Alifanya vizuri au vibaya? Sasa ndugu zake wanampigia kelele wakimzomea, wakisema yeye ni mchoyo. Lakini si za mume wake. Hai, semi kitu. Ni katika pita pita za kwangu, mimi hapa ni VMM, ukipenda Victor Mandala, tutasema kuishi kwingi kuona mengi na kutembea kwingi kuona mengi zaidi.
Hossana Macheo na Victor Mandala VMM. Hossana Macheo.
Naam, nashukuru sana mpendwa msikilizaji kwa wewe na mtazamaji kwa pamoja nami. Make sure umesubscribe. Chini ya video hii kuna neno subscribe, click neno subscribe, kiambia sign in, sign in na Gmail account yako, copy the link and share, na Mungu akutende wema. Kwa hivyo chini hapa weka subscribe, click notification bell, ukiambia sign in, sign in na Gmail account yako, alafu copy the link and share, weka comment yako hapa chini, nijuze unatazama ukiwa wapi, na vile vile pia huyu mama alifanya vibaya, ni makosa kufika mahali unachoma na ako na sababu zake. Waonaje? Maoni yako yepi, mpendwa msikilizaji na mtazamaji pia? Vile vile kwa hayo yote ambayo tumesemezana, semezana nami. Mungu akutende wema. Bye bye.